Sisi kama wizara tunaendelea kutoa pongezi za dhati kabisa, na kama nilivyosema kwamba mnaenda kupambana, mnaenda kushindana, sio mnaenda kushiriki. Sio mkasema kwamba labda tumepewa tu pesa za bure hapa, kwa hiyo wacha tukaspendi tu huko. Vitu hivyo jamani, ondoeni kabisa. Nendeni mkaipeperushe bendera ya Zanzibar. Nendeni mkamjengee heshima Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na hii ni kuonesha jitihada kubwa ambayo anaifanya yeye mwenyewe. Mimi nina imani mkifika kule mkionekana tu nyie kama ni watoto wa Dr. Hussein, basi mtakavyopokelewa na mtakavyopata ushabiki uwanjani na mtakavyoshangiliwa, mtakuja kusema wakati mkirudi kwamba kweli hatujakosea kumchagua Dr. Hussein Ali Mwinyi kuipeperusha bendera ya Zanzibar. Kwa hiyo na nyie kwa juhudi hizo ambazo anazifanya Mheshimiwa Rais, nendeni na nyinyi kaipeperusheni bendera ya Zanzibar. Mlikofika nyie, kamishna alisema, katibu mtendaji alisema, hakuna timu ambayo imewahi kufika. Mwisho wetu nafikiri tunashindana kwenye bara la Afrika sijui, lakini dunia mnakwenda kuiwakilisha Zanzibar kidunia. Kwa hiyo kwa kweli hiyo ni faraja kubwa sana ambayo mlofikia jamani, ndugu zangu.